Mamlaka ya Mapato Zanzibar imedhamini hafla ya uzinduzi wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa Zanzibar, ambapo katika hafla hiyo kamishna wa mapato yasiyo ya kodi ameweza kuzungumza kuhusiana na yale makusanyo ambayo yamekusanywa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kwa muda wa miezi 9, lakini pia akazungumzia umuhimu wa viongozi wa serikali za mitaa katika kulikamilisha zoezi zima la usajili ili kuendelea na shughuli nzima ya ukusanyaji wa kodi ya majengo. Sambamba na hayo, akahimiza wafanya biashara kuhakikisha kwamba wanatoa risiti za kielektroniki kila wanapofanya mauzo, lakini pia wanunuzi kuhakikisha wanadai risiti za kielektroniki pale wanapofanya manunuzi.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha huu katika mwezi wa Julai, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ilianza kukusanya kodi ya majengo, property tax. Wadau wakubwa ili kufikia makusanyo hayo tumeshirikiana sana sana na serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar niwasilishe shukurani za dhati kabisa kutokana na mwendelezo huo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunahitaji mashirikiano ya kutosha, na naamini kwa kuwepo kwa ZALGA sasa hivi itakuwa kama ni catalyst ambayo itakuwa ina speed up reaction. Tutafanya kazi kwa karibu na kushirikiana nao kuona tunafanikisha hilo.
Kutoka hapa katika ukumbi wa maonesho ya biashara ya kimataifa Nyamanzi, wilaya Magharibi B, mimi naitwa Yahya Saidi kutokea kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.